Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuha almu'minun, katika umma huu kuna khasisatu hadhihi al-umma, kuna umaalumu katika umma huu tunaoishi. Katika umma huu rafu an hadhihi al-ummati al-adhabu al-am, Allah ameondosha adhabu za ujumla. Zamani katika nyumba zilizopita walikuwa wanaadhibiwa moja kwa moja, kiasi ambacho dunia mzima Allah anaiangamiza watu wote, Allah anawaangamiza, lakini katika umma huu Allah subhanahu wa ta'ala ameliondosha hilo. Yote ni kwa maana huruma Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna, na wala hatujamtuma huyo mtume sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan lil alamin, isipokuwa huruma kwa ulimwengu. Ukitaka uhurumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala lazima ufuate sheria aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka usuhurumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala muasi mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akadhihirisha wazi, iwapo watu watafanya tauhid, watampelekea ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala atakithirisha amani katika nchi, amani katika nyumba na mtu mmoja mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin. Allah subhanahu wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea wale ambao watamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya ibada, wakajifundisha dini yao, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, kisha ikawa wao hawajachanganya imani zao na bidhulmi, imani zao na ushirikina, ulaika lahumul amn, kawao watapata amani. Sababu ya amani kubwa, sababu ya amani duniani katika nchi ni watu kuachana na ushirikina. Leo inabidi kila mmoja awe ni mwakilishi kwa watu katika umma, kuwakataza watu jambo mzima la ushirikina. Huwezi kukataza umma katika ushirikina isipokuwa watu lazima wakae wasome halu ahli shirki. Tunafahamu katika hali za ushirikina, kwa maana mtu akijikita katika ushirikina akifa katika hali hiyo ni haramu kuingia peponi, na vile vile haifai kutolewa sadaka mtu huyu, na wala haitofaa kumwombea dua za kheri, kwa sababu mushrikini ni mshirikina, amekufa kafiri, mpiga ramli, falaki na kadhalika. Katika miongoni mwa hayo Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza hali za washirikina na maisha yao kiujumla duniani na akhera, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sanau. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawataacha kuwa wale ambao ni kufuru na kufanya shirki na wale ambao ni kuabudu misalaba, kupatwa wao kwa yale wanayotenda na matatizo na majanga mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala toacha. Ukimuona mshirikina anaishi maisha mazuri, anakudanganya. Kila mshirikina anaishi maisha mabaya, maisha mabaya mabaya kabisa. Na kila anayotenda maasi, ukiachana na ushirikina katika zina, riba na kadhalika, anaishi maisha matamu sana. Muislamu usiumie kwa kumuona mtu ana riba akafanya akajenga majumba akafanya magari, usiumie kwa sababu anaishi maisha mabaya zaidi. Ni kutua kwa yeye haimwishi. Ayuha almuslim, watu inabidi watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waachane na maasi na watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho siku zote ubaya unafikia kwa wale ambao kujikita katika jambo mzima la shirki, maisha yao yanakuwa mabaya duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, walipojisaulisha na kuachana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala au wamekumbushwa maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walipojifanya manunda hawaelewi wakajisaulisha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, kuwafungulia kila aina ya neema. Katika hizi neema watu kwa neema mbalimbali kidunia inaonekana wana neema, hata idha farihu bima utu, mpaka pale kufurahia yale ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakihisi ni neema kwa maasi yao, sababu ya zina, kwa maasi yao kufanya riba, kwa maasi yao kuuza unga, wakapata sura ya neema, wakafurahia kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia. Akhadhna baghtatan, tukawakamata katika mkamato wa adhabu ghafla, fa idha hum mublisun, ikiwa wao ni wenye kukata tamaa na kuokolewa. Haja ayuha almuslim.
Enyi Waislamu, kuna haja watu tatbiku sharia, kuifuatilia kazi au kuifanyia kazi sheria. Min a'zam asbabi al-amn, ni sababu ya kupata amani kwa mtu mmoja mmoja na jamii kiujumla. Watu iwapo tutamwabudu Allah tukaachana ushirikina kiujumla, tutapata maisha mazuri, tutapata amani. Lakini vile vile khatar tabdii sharia, ubaya unaokuja ni watu kuivunja na kuitupia mbali hizi sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tufahamu katika hali ya ujumla hizi neema ama haya maisha mazuri na amani itaondoka iwapo tabdii sheria, tupovunja hizi sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Amani na maisha mazuri yataondoka iwapo tutafuata alhawa, matamanio ya nafsi zetu, na vile vile tukumfuata sheitani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza zaidi watu wasimame katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasipandie maasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza na vile vile akasisitiza zaidi watu kuyakimbia maasi, na akatahadharisha hali ya juu zaidi. Kila mshirikina ambaye atafanya ataukufa katika ushirikina wake. Ushirikina tufahamu ulishamuumiza katika maisha dunia na vile vile akhera utamtafuna. Na vile vile yule ambaye atakujikita katika zina, tufahamu na akafa katika zina, kwa maana tujue kabla ya hapo zina ilikuwa inamtafuna. Na yule ambaye atasimama katika wizi, hakika wizi wake utamtafuna hapa duniani, na vile vile akifa katika hali hiyo kuna adhabu akhera. Kuna haja watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa jambo lingine, kwani kufanya hivyo ni katika miongoni mwa sababu ya kufaulu katika maisha ya duniani na kesho akhira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala.